Tayari hawataelewa, ambao wameishika mioyo yao hawataelewa, lakini Mungu ana makusudi ya kufanya jambo jipya kwenye maisha yako, na utumishi wako utakuwa mpya. Inua mikono yako juu, funika macho yako, usimtazame jirani yako. Yuko Roho Mtakatifu mahali hapa, ukimruhusu Roho, Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho wa Bwana, Roho
Shuka tena.
kama siku ya Pentekoste, Roho
Shuka tena.
Funika macho yako, inua mikono yako juu. We kama siku ya Pentekoste, Roho
Shuka tena.
Bwana, tuna kiu na wewe, tunakuhitaji kwenye mioyo yetu. Haleluya Bwana, shuka tena. Haleluya. Siku, haleluya. Wakati wimbo unaendelea, unaweza ukapita mbele. Wewe ambaye unatamani Roho Mtakatifu ayajaze maisha yako, wewe ambaye unatamani Roho Mtakatifu aachilie vipawa ndani yako, wewe ambaye unatamani kumtumikia Mungu, wewe ambaye unatamani Bwana kubadilishie historia ya utumishi wako, wewe ambaye unatamani utumishi wako usogee kwenda mahali, wewe uliyesimama ukainua mikono yako juu, funika macho yako. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa katika jina la Yesu. Kule kule uliko itakugusa sasa, kule kule uliko nguvu ya Roho Mtakatifu ikuguse, kule kule uliko nguvu ya Roho Mtakatifu inakugusa. Wewe unayetamani kumtumikia Bwana, pita mbele, yuko mahali hapa Roho Mtakatifu. Nguvu ya Bwana inakugusa maisha yako. Roho Mtakatifu anagusa maisha yako. Hata wewe uliyeko nyuma, endelea kuimba ukiwa umefunika macho yako. Kama siku ya Pentekoste, katika jina la Yesu. Kama siku ya Pentekoste, atakudai kile anachokihitaji kutoka kwako. Biblia imesema anakiachilia kwa kila mtu, wala haachilii kwa mtu au kwa watu fulani, akimaanisha kanisa zima. Ukiwa umesimama huko, ukiwa umekaa huko, iko nguvu ya Mungu itakugusa, iko nguvu ya Mungu itakugusa. Wazee wa kanisa tuzunguke, tuzunguke watu hawa. Kama una utumishi wowote, hata kama unahitaji lolote katika utumishi wako, utainuliwa zaidi. Utumishi wako utakuwa juu, utumishi wako utapandishwa, utumishi wako hautakuwa wa kawaida. Nifatishe kwa maneno haya, Ukimaanisha kutoka ndani ya moyo wako, sema: E Bwana Mungu,
Ee Bwana Mungu,
niko mbele zako, mimi uliyenichagua ili nikutumikie, ukakubali kuachilia karama
niko mbele zako, mimi uliyenichagua ili nikutumikie, ukakubali kuachilia karama na vipawa ndani yangu,
na vipawa ndani yangu, nami sasa niko mahali hapa, ninakukaribisha Roho Mtakatifu uchukue nafasi yako.
nami sasa niko mahali hapa, ninakukaribisha Roho Mtakatifu uchukue nafasi yako.
Nimekubali kukutumikia, nimekubali kujitesa kwa ajili yako,
Nimekubali kukutumikia, nimekubali kujitesa kwa ajili yako,
kubali kujitoa kwa ajili yako,
nimekubali kujitoa kwa ajili yako, ili kulitimiza neno lako,
ili kulitimiza neno lako, ili kazi yako isonge mbele
ili kazi kung'oa kila madhabahu zinazojihusisha katika nyumba yako.
katika nyumba yako. Karibu sasa Roho Mtakatifu, uchukue nafasi kwenye maisha yangu.
Karibu sasa Roho Mtakatifu uchukue nafasi katika maisha yetu.
Nimechoka utumishi wa kuchechemea,
Nimechoka utumishi wa kuchechemea,
nimechoka utumishi wa kuchechemea,
nimechoka utumishi wa kuchechemea, utumishi wa kuanguka na kuinuka.
utumishi wa kuanguka na kuinuka. Ninatamani Roho Mtakatifu leo,
Ninatamani Roho Mtakatifu leo, kuanzia siku ya leo,
kuanzia siku ya leo, unitumie kwa kiwango juu,
unitumie kwa viwango vya juu,
iwe tofauti na miezi iliyopita,
niwe tofauti na miezi iliyopita,
iwe tofauti na miaka iliyopita.
niwe tofauti na miaka iliyopita.
Karibu Roho Mtakatifu sasa, karibu Roho Mtakatifu sasa.
Karibu Roho Mtakatifu sasa, karibu Roho Mtakatifu sasa.
Tengeneza jambo jipya ndani yangu, tengeneza jambo jipya ndani yangu.
Tengeneza jambo jipya ndani yangu, tengeneza jambo jipya ndani yangu.
Tembea Roho Mtakatifu, tembea maisha yangu,
Tembea Roho Mtakatifu,